Bwana awapelekee msaada kutoka patakatifu pake na kuwategemeza toka Sayuni. Awajalie kwa kadiri ya haja ya moyo wenu na kuyatimiza mashauri yenu yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema anayotujalia, na hasa tunaungana na familia ya Laurent na Mary na familia ya Godfrey na Eva katika siku hii, siku muhimu sana, siku kuu takatifu, siku ambayo wanasema ndio, na ni siku ambayo wanapokea sakramenti takatifu ya ndoa katika kanisa. Tunajua kwamba mara kwa mara tumekuwa watu ambao tumekuwa wenye shingo ngumu, watu ambao mienendo yetu haijampendeza Mwenyezi Mungu, lakini yeye ni Mungu mwenye huruma, yeye yuko tayari kutusamehe makosa yetu pindi tunapotubu kutoka moyoni. Ni wasaa ambao tunastahili kukiri dhambi zetu. Basi tukiri dhambi zetu ili tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Ninamungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwamba nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotekeleza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote,
nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo la kwanza. Somo kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Mungu alisema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akaona kila alichokifanya, na tazama ni chema sana. Neno la Mungu.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Mwenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kwa kuwa harufu ya manukato. Hali mkinyenyekeana katika kicho cha Kristo. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Mungu, kama kumtii Bwana Mungu wetu. Kwa maana mume ni kichwa na mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kwa vile kanisa limtiivyo Kristo, Vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huusafisha, kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Wala mke asikose kumstahi mumewe. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalazi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe uliiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba siku hii ya leo ni siku ya neema kubwa kwa maharusi hawa ambao ni Laurenti na Mary na Godfrey na Eva. Mungu amewakusanya mahali hapa si kwa ajili ya sherehe ambayo baada ya hapo najua kwamba kuna shughuli au kuna shamra shamra ambazo zitatokea, bali ni kwa ajili ya kufanya agano takatifu. Kitu cha muhimu hapa kinachotokea ni kwamba wanaenda kufanya agano takatifu, na kwamba maharusi siku hii ya leo hamjaja kwamba ndio mnakuja kuwa mume na mke mbele ya jamii ambayo wamekuja kuwatizama au kuja kushuhudia kinachotokea, lakini mmekuja madhabahuni hapa ili kuweza kuweka maagano yenu na Mwenyezi Mungu, ili upendo wenu uingizwe ndani ya upendo wa Kristo, Kristo ambaye alilipenda kanisa. Na katika kanisa maagano haya ambayo tunaita ndoa au tunaita sakramenti takatifu ya ndoa ni neema isiyoonekana, neema ya Mungu isiyoonekana, kwamba tunafahamu maana ya sakramenti, kwamba kuna ishara ya wazi ambayo inaashiria neema ambayo, kuna ishara ya nje inayoashiria neema ambayo haionekani. Ndiposa katika sakramenti hii, sakramenti takatifu ya ndoa, siku hii ya leo, maharusi hawa wanakuja kudhihirisha kwamba kuna kitu ambacho ndiyo tunakifanya kinaonekana, lakini kuna kile ambacho hakionekani, ambayo ni neema wanayoipokea. Na kwamba masomo ya siku hii ya leo, masomo yote matatu ambayo waliyachagua mawili wenyewe, najua kwamba waliyachagua kwa maana kwamba kuna jinsi ambavyo masomo haya yanazungumza nao. Isiwe tu ni kwamba mmechagua masomo haya kwa siku hii ya leo ili kwamba tunapomaliza sakramenti hii au tunapomaliza adhimisho la misa hii, masomo haya yanabaki tu kanisani, lakini masomo haya yawe ni masomo ambayo yatawasaidia katika maisha yenu. Na kwamba katika masomo haya kuna vitu vitatu ambavyo nimevipata. Kama nilivyosema, kuna jinsi ambavyo kuna yale ambayo mmeyapata wenyewe, lakini kuna vitu vitatu ambavyo nimevipata katika masomo ya siku hii ya leo, na hivyo ningeomba tutafakari kwa pamoja kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa na kwamba Kristo ndiye nguvu ya ndoa na upendo Ndiyo njia ya kudumu katika ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa au mwanzilishi wa sakramenti hii ya ndoa, na hili tunalipata katika somo la kwanza kwamba mwanamume na mwanamke wameumbwa ili wakamilishane, kwamba ninyi wale ambao mmekuja katika sakramenti hii kuja kudhihirisha upendo wenu, ni kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba ili mkamilishane, kwamba tofauti zenu zisiwe tatizo, bali tofauti hizi ziwe zawadi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba kila mmoja katika ndoa hii ambayo mnaifunga siku hii ya leo analeta kitu tofauti, kwamba katika kuleta vitu hivyo tofauti, basi tunakuja kwa pamoja au mnakuja kwa pamoja ili muweze kuishi kwa pamoja, kuonyesha ule upendo ambao Kristu ameuonyesha kwetu sisi binadamu. Na kwamba baada ya kumuumba mwanadamu, Mwenyezi Mungu aliwabariki, na baraka hii anawaambia kwamba nendeni mkazaane, nendeni mzae, zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe kabla ya kuwapa jukumu lolote, Mwenyezi Mungu aliwabariki, na kwamba kabla Mwenyezi Mungu hajawapa chochote ninyi maharusi ambao siku hii ya leo mnapokea sakramenti hii, basi anawabariki. Na ndiposa nikasema mlikuwa na maana yenu, mkachagua somo hili la kwanza, kwamba anaonyesha kwamba familia huanza na baraka za Mungu, si kwa nguvu za mwanadamu. Kwamba siku hii ya leo mmekuja kuanza maisha haya, mmekuja kuanza familia, si kwa ajili ya nguvu yenu tu ninyi wenyewe, bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni kwamba Mwenyezi Mungu amewabariki kwanza ili kwamba muweze kuanza familia hii. Lakini mwishoni tunaposoma somo hilo tunapata kwamba Mwenyezi Mungu alipoumba kila kitu, akaumba wanadamu, akaona kila kitu alichokiumba kilikuwa ni kizuri. Kumbe siku hii ya leo katika sherehe hii, katika adhimisho la misa hii, Mwenyezi Mungu anasema hiki nilichokiumba ni chema sana, kwamba ninyi mnaoanza familia hii, kwamba ndoa hii inapoanzishwa na Mwenyezi Mungu, yeye ameketi sehemu, anaangalia, anasema hiki nilichokiumba ni chema sana. Hivyo Mungu akiwepo hapa, ndoa hii itakuwa imara. Kwamba tunaalikwa kumuita Mwenyezi Mungu katika ndoa yetu, katika ndoa yenu, kwamba yeye ndiye alianzisha hii na kwamba yeye ndiye ataendelea kuifanya iwe imara. Na kitu cha pili ambacho tunakipata katika somo la pili la siku hii ya leo ni kwamba upendo wa ndoa ni mwito wa kujitoa. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba maharusi waangaliane. Naomba maharusi waangaliane. Mwambie mwenzako, upendo wa ndoa ni mwito wa kujitoa. Tumsifu Yesu Kristo. Wananong'ona, si ndio? Ehe, tunataka tuwasikie. Yaani hata wana wasimamizi hawajasikia mlichokisema. Hebu semeni kwa sauti. Upendo wa ndoa ni mwito wa kujitoa.
Upendo wa ndoa ni mwito wa kujitoa.
Safi kabisa. Hapo tumesikia kwamba katika upendo huu kila mmoja wetu anastahili au kila mmoja wenu anastahili kujitoa bila kujibakiza. Na tunaposoma waraka wa Paulo kwa Efeso, hatupi sheria nyingi, bali anatupa mfano mmoja. Au siku hii ya leo ninyi maharusi, Paulo anawapa mfano mmoja, na mfano huu ni kwamba enendeni katika upendo kama Kristo alivyotupenda na kujitoa kwa ajili yetu. Kwamba Kristo alijitoa kwa ajili yetu bila kujibakiza. Aliona kwamba ni vema nimkomboe mwanadamu, na hivyo ndivyo anawafundisha ninyi maharusi, ninyi wale ambao mnaenda kupokea sakramenti siku hii ya leo, kwamba tunastahili kuwa kama Kristo alivyotupenda na kujitoa kwa ajili Upendo si hisia tu, kwa sababu hisia zinabadilika, kwamba siku hii ya leo nitakuwa na furaha, kesho nitakuwaje? Naweza nikawa na huzuni. Lakini upendo ni uamuzi wa kujitoa kila siku. Upendo ni uamuzi wa kujitoa kila siku bila kujibakiza. Na anaposema enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristu alivyolipenda kanisa, anawaambia wanaume kwamba usimpende mke wako kwa sababu ni mkamilifu. Kama mlivyosikia ni kwamba we complement or you complement each other. Ni kwamba madhaifu yapo katika ndoa, na kwamba usitumie madhaifu hayo kama kielelezo cha kumkandamiza mwenzio. Usimpende mke wako kwa sababu ni mkamilifu. Mpende mke wako hata siku ambazo unaona kwamba si rahisi kumpenda. Ni kwamba mnafanya maagano yenu hapa ili kuonyesha ule upendo ambao Kristu aliuonyesha katika kanisa. Basi wakati mwingine inakuwa ni vigumu. Kama Kristu angekuwa ni yule ambaye anaangalia mapungufu na anasema mapungufu haya, huyu jamaa simpendi kwa sababu ya mapungufu haya, basi hatungelikuwa mahali hapa kujiita kwamba sisi ni Wakristo. Na kwamba heshima inastahili kuwa katika pande zote, inajengwa juu ya upendo. Heshima hii inajengwa juu ya upendo. Hamna aliye mkubwa kuliko mwingine katika familia hii ambayo mnaianza, kwamba nyote mpo katika hali ya usawa na hakuna kushindana, kwamba hamna siku ambayo kutakuwa na washindi wawili katika ndoa. Mshindi ni mume wako, mshindi ni mke wako. Ni kwamba mnapoishi katika upendo, kwamba ninyi nyote mtakuwa washindi. Sasa hivi mnaenda kuwa, baada ya muda mfupi tutasema sasa ninyi ni wamoja, si wawili tena. Na kwamba katika ndoa kukiwa na ule ushindani kwamba mimi ndiye nastahili kuwa hivi, mimi ndiye nastahili kuwa hivi, basi ndoa hiyo haitakuwa imekamilika. Lakini tunaposikiliza injili ya siku hii ya leo, kuna vitu vichache ambavyo tunavipata, kwamba muujiza wa kwanza haufanyiki hekaluni. Muujiza wa kwanza haufanyiki kule sokoni. Muujiza wa kwanza ambao Kristo anaufanya katika harusi kule Kana. Na kwamba Kristo anaonyesha kuwa ndoa ni mahali ambapo Mungu anapenda kuwepo. Ndoa ni mahali ambapo Mungu anapenda kuwepo. Kumbe katika ndoa hii siku hii ya leo Mwenyezi Mungu yupo. Katika ndoa hii siku hii ya leo Kristo yupo. Na katika ndoa kule Kana kulitokea tatizo. Tumsifu Yesu Kristo. Na tatizo hili lilikuwa ni kwamba walikosa divai, wakakosa divai. Na katika jamii hiyo divai ilikuwa inaashiria furaha. Ni kwamba Maria alifahamu kwamba hakutakuwepo na furaha wakati ambapo hamna divai, na ndiposa akaenda akamwambia wametindikiwa na divai. Hili linatufundisha nini? Au hili linawafundisha nini ninyi mnaofunga ndoa siku hii ya leo? Katika familia zenu mnaweza mkafika wakati ambapo furaha itapungua. Mnaweza mkafika mahali ambapo fedha hazitakuwepo. Mnaweza mkafika mahali ambapo afya itakuwa mgogoro. Mnaweza mkafika mahali ambapo hata kupata watoto labda wengine watapata baada ya muda fulani. Mnaweza mkapitia migogoro, lakini jambo muhimu si kukosa divai, lakini jambo muhimu ni kwamba Kristo yuko pale. Tumsifu Yesu Kristo. Maria hawaonyeshi au haweki lawama juu ya familia hii kwamba ni kwa nini mlileta divai kidogo. Kitu anachokifanya, anakuwa wa kwanza kumwambia Kristo kwamba wametindikiwa na divai, ili kwamba Ishi kwa furaha. Na kwamba Maria aliona familia hii, aliona wasiwasi waliokuwa nayo, akaona ni vema aende azungumze naye Kristo ili kwamba migogoro ambayo ilikuwa labda iko planned isiwepo. Msiruhusu jua lizame juu ya ugomvi wenu. Naposema hivi ni kwamba katika familia it's not a bed of roses. Kuna wakati ambapo kutakuwepo na misuguano, lakini msiruhusu jua lizame juu ya ugomvi wenu. Hakuna ndoa isiyo na changamoto. Hakuna ndoa isiyo na changamoto, lakini tusiruhusu changamoto hizi zitawale. Msiruhusu changamoto hizi zitawale katika ndoa yenu. Mnapokosana, ombeni msamaha. Mnaposameheana, msihesabu makosa ya zamani. Msitumie ukimya kama adhabu, kwamba sasa hivi amenikosea kitu ambacho nitakifanya, nitabaki kimya. Tusitumie ukimya au msitumie ukimya kama adhabu. Lakini kitu kingine, naomba mgeuke nyuma mwangalie. Tumsifu Yesu Kristo. Kule nyuma naona kuna hii, bila shaka hii ni familia yenu, sio eh? Au ni ndugu zenu marafiki, sio eh? Ehe, upande huo najua hao ni ndugu zenu marafiki, lakini upande mwingine kule kuna kwaya, sio eh? Sasa nimewaambia mwangalie nyuma maksudi, kwa sababu wakati mwingine ndugu hawa ambao wanakuja kusherehekea ndio wanaweza kuwa vikwazo katika ndoa zenu. Msifanye ndugu zenu wawe mahakama ya ndoa. Msifanye ndugu zenu kuwa mahakama ya ndoa zenu, kwamba hao ndio wanatoa uamuzi. Ninyi ndio ambao mtatoa uamuzi kwa ajili ya ndoa yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Mkimbilieni Kristo katika Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa sababu anayepiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu atakuwa na urahisi sana kupiga au kwenda mbele ya mwenzake kumwambia samahani kwa yale nimeyatenda, au ninaomba tusamehane ili maisha yaendelee vizuri. Hivyo basi tumwombee Mwenyezi Mungu ili aweze kuwaongoza katika hatua hii ambayo mnaianza. Mnapoianza, mnafanya familia yenu kuwa kanisa dogo. Msisahau kusali. Msisahau kusali. Na hivyo Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki, na sisi tulioko hapa kushuhudia, basi tunawasindikiza kwa sala zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaombeni maharusi wajongee hapa mbele na wasimamizi wao kwa mahojiano. Okay, tuanze na moja, kundi moja.
Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Laurenti na Mary, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Laurenti nakupokea Mary kuwa mke wangu kuanzia leo, naahidi mbele ya Mungu na mbele ya waamini wote ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda, kukuheshimu na kuwa mwaminifu kwako siku zote za maisha yangu. Naomba neema na msaada wa Mungu.
Mimi Mary nakupokea Laurenti kuwa mume wangu kuanzia leo. Naahidi mbele ya Mungu na mbele ya waumini wote ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda, kukuheshimu na kuwa mwaminifu kwako siku zote za maisha yangu. Naomba neema na msaada wa Mungu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Mwenzangu Mary, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu Laurent, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi tuwape makofi mengi hawa ambao sasa si wawili tena bali ni mwili mmoja. Hongereni sana. Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliyokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Godfrey na Eva, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa makusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mkono wa kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Godfrey nakupokea Eva kuwa mke wangu kuanzia leo, naahidi mbele ya Mungu na mbele ya waumini wote ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na shida. Nitakupenda, kukuheshimu na kuwa mwaminifu kwako siku zote za maisha yangu. Naomba neema ya Mungu, naomba neema na msaada wa Mungu.
Mimi Eva nakupokea Godfrey kuwa mume wangu kuanzia leo. Naahidi mbele ya Mungu na mbele ya waamini wote ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda, kukuheshimu na kuwa
Wingi wa baraka zake. Aliyeunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya upendo, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina.
Mwenzangu Eva, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu Godfrey, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Safi, tuwape makofi mengi sana hawa wawili wamefunga bado ni damu moja. Siku hii ya leo Mama Kanisa anafurahi kwa kutoa sakramenti kwa familia hizi mbili. Tunazidi kuwaombeeni kwamba Mwenyezi Mungu awaongoze katika safari hii ambayo mmeianza. Lakini pia ninamaliza nikisema kama kuna yule ambaye alikuwa hapa na jicho la pembeni, tuseme pole sana, na mwenye wivu amwage ndimu aje hapa. Tusimame kwa sala. Ndugu zangu, tuombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bibi harusi neema yako, wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Ee Bwana, twakuomba. Wavumiliane na kuzoeana kwa subira na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Ee Bwana, twakuomba. Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Ee Bwana, twakuomba. Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi wa taifa. Ee Bwana, twakuomba. Ee Mungu, uwasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema ya sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba
Vema na haki.
Kweli vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umeweka maagano ya ndoa kuwa nira bora ya mapatano na kifungo thabiti cha amani, ili upendo safi wa ndoa takatifu ukuongezee watoto wengi. E Bwana, kwa maongozi yako na kwa neema yako ukapanga haya yote mawili kwa namna ya ajabu, kwamba kama vile kuzaliwa kwa mwili kunavyoijaza dunia, kuzaliwa kwa kiroho kuliongeze kanisa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Hili tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako na kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake. Utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Gemma Galgani na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba Ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na uokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Tunakuomba uwatulize kwa wema, uwatulize kwa neema ya sakramenti Laurenti na Mary, Godfrey na Eva, ulioongoza kwa furaha hadi kufikia siku ya ndoa yao, kusudi agano walilothibitisha mbele yako walihifadhi daima maishani. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote waliaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi.
Basi nawaomba maharusi watapiga magoti tukisema sala hii, baraka maalum kwa ajili yao. Ndugu wapenzi, tumwombe kwa unyenyekevu Bwana awamiminie kwa wingi baraka ya neema zake watumishi wake hawa waliofunga ndoa katika Kristo, nao aliounganisha kwa agano takatifu, na kwa njia ya sakramenti ya mwili na damu ya Kristo awafanye kuwa moyo mmoja katika mapendo. E Mungu, uliumba vitu vyote kwa enzi yako kuu bila kutumia kitu, na kisha kupanga yote na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukamfanya mwanamke awe msaidizi wa mwanamume asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umefundisha ya kuwa uliyopenda kuyaunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. E Mungu, uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja katika Kristo na kanisa, kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. E Mungu, uliyeagiza kwamba mwanamke aambatane na mume, ukawajalia tangu mwanzo ushirika huo ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya gharika kuu haukufutiliwa mbali. Watazame kwa wema watumishi wako hawa waliofunga ndoa, wanatazamia kuimarishwa kwa baraka zako.
Eva daima wafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu, na moyo wa waume wao wawe na imani nao. Wawatambue kuwa wenzi na warithi wenzao wa neema ya uzima. Wawape heshima ipasavyo, wawapende daima kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Na sasa, ee Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema, Injili iwatie nguvu, washuhudie vyema Kristo kwa watu wote. Wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila, wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao baada ya kufikia uzee wanaotamani, mwisho wafikie uzima wa wenye heri na ufalme wa mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa upendo mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, roho yangu itapona.
Sistahili uje kwangu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati wa kukomunika, na wanaoruhusiwa ni Wakatoliki tena waliojiandaa. Katoliki tu tena waliojiandaa. Na waliofunga ndoa siku hii ya leo watapokea kwa maumbo yote mawili, mkate na divai, mwili na damu ya Kristo. Ni waliofunga ndoa na wasimamizi wao, alafu baadaye wengine tutaendelea.
Bwana, kwa nguvu ya sadaka hii usindikize kwa fadhili zako ulichoanzisha kwa maongozi yako, ili hawa uliowaunganisha katika muungano mtakatifu na uliowashibisha kwa mkate mmoja na kikombe kimoja, wajalie wawe moyo mmoja katika mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Naomba tuketi, alafu kitakachofuata tutawaita wanandoa wajongee hapa mbele, kapo moja baada ya nyingine, ili waweze kuthibitisha kwamba serikali pia inajua, inahitaji kujua kwamba hawa walifunga ndoa, sio eh? Sawa, so watajongea huku mbele kuweka sahihi kwenye vyeti vyao, na nitawaita majina moja kapo moja baada ya nyingine. Tutaanza na wanandoa Godfrey Aberi na Eva Onesmo wajongee hapa mbele ili kuhakiki kwamba kilifanyika.
Eva, kwamba ni hatua nzuri ambayo mmeichukua kufunga ndoa katika kanisa na kupata sakramenti, na kwamba sakramenti hii uishi kama jinsi ambavyo Kristu alionyesha upendo kama nilivyosema katika mahubiri ya siku hii ya leo. So nawapa pongezi zangu na kwa niaba ya baba paroko na mapadri wanaofanya katika parokia hii, tunasema hongereni sana na tunaombeni kwa Mungu ili azidi kuwabariki. Wanafamilia mmefika, basi sala zenu ni muhimu sana katika familia hizi ambazo zinaanza. Sala zenu underscore sala, sawa eh? Ehe, sala ni muhimu sana. Yale maneno mengine mengine yanavuta tu, lakini sala inajenga. So tuwe tayari kuwasaidia kujenga ndoa hizi ambazo wamefunga siku hii ya leo. Kwaya, tunawashukuru, asanteni sana. Sawa, wanazidi kunichokoza, so endeleeni tu. So Mungu azidi kuwabariki, na basi tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Inameni mpate baraka. Mungu Baba wa milele awahifadhi katika umoja na mapendo kati yenu, kusudi amani ya Kristo ikae nanyi na idumu daima katika nyumba yenu. Amina. Mpate baraka ya watoto, faraja na marafiki, na amani ya kweli na wote. Muwe mashahidi wa mapendo ya Mungu ulimwenguni, kusudi wenye huzuni na wahitaji wafaidi ukarimu wenu, na hatimaye kwa moyo wa shukrani wawapokee katika makao ya milele ya Mungu. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ibada ya misa imekwisha. Nendeni na amani. Niwatakieni sherehe njema.
Asante.